A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bil 'amali bi ta'atihi tatibu al-hayat wa tanzilu al-barakat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa 'azimana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye Allah anamtakia khairi humpa ilmu ya fiqhi ya dini. Wanafunzi wetu wapendwa wa madrasa ya Elimu ni Nuru, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha fiqhi kupitia katika kitabu cha Talqinu Sibyan ma yalzamu ala al-insan. Na leo tunaendelea na durusi zetu na tumefika katika mlango wa saum. Na darasa iliyopita ilikuwa ni darasa ya 34 ambayo tulizungumzia kuhusu saumu, nini maana ya saumu kilugha na nini maana ya saumu kisheria, na pia tulizungumzia historia ya saumu kwa ufupi. Leo tutaendelea na somo la 35 ambalo litazungumzia sifatu saumi, namna ya kufunga, yani vipi mtu anafunga kisheria. Kwa hivyo angalieni vizuri vitabu vyenu, mnatoka katika ukurasa wa 60 wa kitabu chetu. Tutaanza kusoma kitabu na kutarjimu neno kwa neno. Sifatu saumi, namna ya kufunga saumu ya Ramadhani na saumu nyingine zilizokuwa sura za Ramadhani za sunna na wajibu. Wa sifatu saumi, na namna ya kufunga, an yumsika saimu, ajizuie mwenye kufunga, min tulu'i alfajri, kuanzia machomozo ya alfajiri, ila alghurubi, mpaka kuzama kwa jua. Anil akli, ajizuie na kula, washurbi, na kunywa, waljimai, na kuingilia au kuingiliwa, wayataaffafa anil qawli alfuhshi, na aache kusema maneno machafu, walghaiba, na kusengenya, wanamima, na kufitinisha, wayatajannaba, na ajitenge, jamia almaasi, na maasi yote. Fa inna almaasi, hakika maasi, mufattiratun lisaimi, yanamfuturisha mwenye kufunga, wa mubtilatun lisiyamihi, na yanambatilishia funga yake. Wakadhalika alaklu, na pia kula, washurbu, na kunywa, waljimau, na kuingilia au kuingiliwa, walistimnau, na kujitoa manii kwa makusudi, Yani kupiga ponyeto. Fa inna jamia dhalika, hakika yote hayo, mufattirun lisaimi, yanamfuturisha mwenye kufunga. Wal ikhtilafu, na khitilafu baina ya maulama ipo, fi man akala, kuhusu yule ambaye amekula, au shariba, au amekunywa, nasiyan, hali ya kuwa mwenye kusahau. Qila, imesemwa, fasada siyamuhu, imeharibika funga yake. Wa alaihi albadalu, na juu yake kulipa. Waqila, na imesemwa, la badala alaihi, hakuna wajibu wa kulipa juu yake. Lianna nisyana, kwa sababu kusahau, maafuna anil insani, kumesamehewa kwa mwanadamu. Narejea tena na kufafanua kidogo. Sifatu saumi, namna ya kufunga. Wa sifatu saumi, na namna ya kufunga, an yumsika saimu min tului lfajri ila alghurub, ajizuie mwenye kufunga kuanzia machomozo ya alfajiri, ila alghurubi, mpaka kuzama kwa jua. Anil akli, na kula, washurbi, na kunywa, waljimai, na kuingilia au kuingiliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakulu washrabu, na kuleni na mnywe, hatta, yani na kuleni na mnywe usiku wa mwezi wa Ramadhani, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, mpaka kubainikieni weupe wa mchana kutoka katika kiza cha usiku, katika wakati wa alfajiri. Thumma, yani kifika wakati huo ndio basi tena wakati wa kula umekwisha. Thumma atimu siyama ila al-layl, kisha timizeni funga mpaka usiku. Ukifika usiku tena ndio mfungue mule. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema idha aqbala al-lailu min hahuna, ukija usiku kutokea upande huu, wa adbara an-naharu min hahuna, na ukaondoka mchana upande huu, aftara as-saim, amefungua mwenye kufunga. Yani ikifika wakati huo mwenye kufunga atakuwa amefungua, awe amekula au hajala, basi atakuwa kashafungua, kwa sababu hakuna funga usiku. Kwa hivyo wasifatu saumi, na namna ya kufunga, an yumsika saimu, ajizuie mwenye kufunga, min tulu'i alfajri, kuanzia machomozo ya alfajiri, ila alghurubi, mpaka kuzama kwa jua. Ajizuie na nini? Anil akli, na kula, washurbi, na kunywa, waljimai, na kuingilia au kuingiliwa. Wayata'affafa anil qawli alfuhshi, na aache kuzungumza maneno machafu, walghaiba, na kusengenya, wanamima, na kufitinisha. Wayatajannaba jamia almaasi, na ajitenge na maasi yote. Fa innal maasiya mufattiratun lisaim, hakika maasi, kwani hakika maasi yanamfuturisha mwenye kufunga. Wa mubtilatun lisiyamihi, na yanabatilisha funga yake. Kwa hivyo maasi yanabatilisha funga. Hii ndo kauli yenye nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alghaibatu wan-namima, kusengenya na kufitinisha, tufattiru saima, kunamfuturisha mwenye kufunga, watanqudhu alwudhu, na kunatengua udhu. Kwa hivyo kusengenya na kufitinisha ni maasi. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man lam yada' alqawla zur wal amala bihi, na yule ambaye atakayekuwa hakuacha maneno ya uongo, kusema uongo wakati wa funga, falaisa wal amala bihi, Na kufanyia kazi uongo. Falaisa lillahi hajatun, Mwenyezi Mungu hana haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu, na kuacha kwake kula na kuacha kwake kunywa. Kwa hivyo maasi. Wakadhalika al-aklu, na pia kula, washurbu, na kunywa mchana wakati wa funga, waljimau, na kuingilia kuingiliwa, walistimnau, na kujitoa manii kwa makusudi, kwa kujifikirisha mpaka mtu manii akamtoka, au akatumia mkono wake au chochote. Fa inna jamia dhalika, hakika yote hayo ambayo ameelezwa huko nyuma, mufattirun lisaimi, yanamfuturisha mwenye kufunga. Walikhtilafu, na khitilafu baina ya maulama imetokezea fi man akala, kuhusu yule ambaye amekula, au shariba nasian, au amekunywa kwa kusahau. Qila, imesemwa, yani baadhi ya maulama wamesema fasada siyamuhu, imeharibika funga yake. Wa alaihi, na ni juu yake, yani ni wajibu wake, albadalu, kulipa. Waqila, na imesemwa, yani maulama wengine wamesema la, hapana, la badala alaihi, hakuna wajibu wa kulipa juu yake. Lianna nisyana, kwa sababu kusahau, maafuun anil insani, kumesamehewa kwa mwanadamu. Ndio utaona hapa chini kwenye kitabu hapo, baada ya neno insani ameweka kinamba kimoja kiduchu, alafu chini ukiangalia kwenye kitabu utaona namba moja imeandikwa ruya, imepokelewa annahu qala alayhi salam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man nasiya wa huwa saimun, atakayesahau na ilhali yeye ni mwenye kufunga, fa akala, akala, au shariba, au akanywa, falyutimma saumahu, basi na atimize funga yake. Fa innama at'amahu Allah, kwa hakika huyo amelishwa na Mwenyezi Mungu, amelishwa na Allah, wa asaqahu, na amemnywisha. Kwa hivyo itakuwa siku ukapata ofa ya kulishwa na kunyishwa, na funga iko pale pale. Wa aujaba ba'dhun, na wakayajibisha baadhi ya maulama albadalu alayhi, albadala alayhi, yani kulipa, ni wajibu alipe rai yao. Wa annama asqata anhu al-ithm, au inma usqita anhu al-ithm, na kwa hakika yeye ameondoshewa madhambi tu, funga itakuwa imeharibika kwa rai hii ya pili, lakini madhambi ndiyo hakuna. Kannasi lisalati, kama yule alosahau sala, alaihi albadalu, anatakiwa aisali ile sala, bilitifaki, kwa kuwafikiana maulama wamefikiana kwamba lazima alipe ingawa kaisahau, na hana dhambi. Kwa hivyo akasema kwa kukisia hii basi naye atakuwa hana dhambi ya kula wala kunywa kwa sababu alisahau, lakini alipe. Hii ni kauli ya pili. Kwa hivyo hapo ndio itakuwa ni mwisho wa darasa letu ya leo, na somo utakuwa umelifahamu ikiwa utarakis na ukawa unakumbuka jinsi ya kufunga, yani namna ya kufunga, ni wakati gani mtu anafunga na anafungua wakati gani, na vitu gani vinamharibia funga yake, na je, maasi yanaharibu funga, na vile vile ajue hukumu ya mtu mwenye kula na kunywa kwa kusahau katika mwezi wa Ramadhani. Yani pointi hizo baada ya kusikiliza hii darasa akidhibiti katika akili yake, itakuwa ili somo ndio amelifahamu.
Kwa hivyo mpaka hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu hichi cha fiqh. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya fahamu na milango ya ilmu na tuongoze katika njia iliyonyooka. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka anta rabbu antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Fafahamnaha Sulaymana kullan atayna hukman wa ilma وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.